Mwenyekiti, kwanza naanza na neno la pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya babu yangu Mchengerwa, lakini pia nimpongeze na katibu mkuu wako. Nikimpongeza katibu mkuu pia nisiache kumpongeza na mganga wetu mkuu dada yangu. Ndugu yangu Mchengerwa, wizara yako imeenea na mambo yako meupe kama suti yako ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mkazi wa mkoa wa Morogoro. Mkoa wetu wa Morogoro kwa ujumla kwa nchi hii ni mkoa namba 2 kwa ukubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kaka yangu Mchengerwa anajua mwaka 2023/24 tulipokea ugeni wa Mheshimiwa Rais, alikuja na nilisimama nikaomba kwa Mheshimiwa Rais kwamba hospitali yetu ya mkoa wa Morogoro hali yake si nzuri, trafiki ni kubwa. Kama tuna trafiki kubwa, amezungumza jana kaka yangu Shabibi hapa. Sawa, tunapata huduma vizuri, lakini je, majengo yale mimi tangu mtoto yako vile vile. Ndugu yangu Mchengerwa, kweli mimi nakufahamu wewe ni mtu wa viwango, mtu wa vitendo. Nikizungumza kwenye hili najua nimekugusa moyo wako, utaenda kuiangalia hospitali ya mkoa wa Morogoro. Leo hii sisi tunaangalia, tunaitazama SGR kama jambo kubwa sana. Kiukweli
Mheshimiwa Clayton Chiponda, kwa mujibu wa kanuni hauruhusiwi kumkatisha msemaji. Naomba urudi ulikotoka. Endelea Mheshimiwa Hamis Taletale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii sisi wakazi wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla tunaitazama SGR kama ndio jambo letu la utalii. Tunaangalia sisi wakazi wa Morogoro, hospitali tunayoitegemea, amezungumza dadangu pale Juliana Shonza, ni Muhimbili. Muhimbili ni National Hospital. Lakini kama Mheshimiwa Mchengerwa, sio kila mtu anaweza akakodi ndege, sio kila mtu anaweza akachukua ambulance kutoka Morogoro kwenda Muhimbili. Tuangalie leo hii tumeletewa SGR. Kwa nini tusije na ambulance ndani ya ile SGR? Tunashindwa nini? Tunaamini rais wetu msikivu atalifanya ili kiurahisi. Tulitengeneze tu modern vitu kama hivi wenzetu ng'ambo wanaweza. Kwa nini tusiwe sisi? Je, lini linaweza kufanyika hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme ni mdau mkubwa na mdau namba 1 wa hospitali ya Muhimbili. Kwa nini nasema hivi? Mimi ni kama balozi wa ile hospitali. Mheshimiwa Mchengerwa, nimekusikia ukizungumza bajeti yako hapa. Mimi sitokaa kukushikia shilingi wewe wala kushikia shilingi bajeti, ila ninaweza nikaomba ikiwezekana tuiongezee hata pesa bajeti yako. Mimi Muhimbili naifahamu vizuri. Wagonjwa wetu wanaotokea Morogoro vijijini wakitoka referral wanapelekwa Muhimbili. Sasa leo hii Muhimbili ina changamoto ya magari ya wagonjwa. Una ushahidi Mheshimiwa Mchengerwa. Muhimbili wagonjwa kutoka Muhimbili kwenda Mloganzila tuna magari mawili tu. Kwa nini? Kwa nini tuna magari mawili? Labda wafanyakazi wako wanakuogopa kukwambia nenda katembee Muhimbili, jua magari ya wagonjwa yako mawili, ambulance. Una ushahidi juzi wakati tunahangaika na mwenzetu mmoja wa mziki, gari ziko mbili, wagonjwa wako wawili pale, haiwezekani. Tuangalie nini kifanyike. Na kupongeza huko nyuma, mimi wewe ushakunigia paka gari la ambulance. Na basi nenda kaongeze ambulance Muhimbili. Hili kwetu linawezekana Mheshimiwa Mchengerwa. La mwisho lakini si la umuhimu, Mheshimiwa, tuna changamoto, amesema jana kakaangu Shigongo hapa, ya homa ya ini. Hili gonjwa ni kubwa sana. Leo hii mtu akipata homa ya ini anakula RV kama vile ana chai. Sasa nani wa kututazama hivi? Huko nyuma tulikuwa tunafanya chanjo pale Muhimbili, sijui kama mpaka leo bado ipo, lakini awareness ya watu kujua kama tuna tatizo la ugonjwa la homa ya ini. Mheshimiwa Mchengerwa, vijana wengi wanakufa na wengine wanakufa ghafla na stress, kwa sababu akianza kutumia RV anajiona oh, kush ni habari, yani kusha habari yake. Lakini kama tunaweza kusimama kama Wizara ya Afya kwenda kuwaelimisha vijana Kuna shida na kuna changamoto la gonjwa la homa ya ini. Hili litatusaidia na kupunguza namba ya maambukizi. Ugonjwa huu una kinga kwa chanjo ya mara tatu. Mheshimiwa Mchengerwa, wewe si tunakuita mtukazi, mtukazi haswa, na kama nilivyokuambia mwanzo, suti yako nyeupe ina kitu ndani yake. Nenda kaokoe vijana, maana homa ya ini mtu akipiga chafya tu anaipata. Homa ya ini sio mpaka watu wajamiiane, Mchengerwa. Leo hii tunajazana kwenye madaladala, tunajazana kwenye mwendokasi, kwenye kugombea kuingia. Mwisho wa siku watu tunaambukizana huu ugonjwa na watu hawafahamu kwa sababu hawana elimu. Ili jukumu lilotoka wapi kama sio kwenu Wizara ya Afya? Mheshimiwa Mchengerwa, ambia wataalamu wako wasimame, wainue taifa. Taifa linaangamia kwa sababu ya kuto kupata maarifa. Maarifa ya gonjwa la homa ya ini lipo chini ya Wizara ya Afya. Tokeni, simameni. Mimi nimekuwa nikizungumza hili swala hata humu ndani kuna wabunge hawajachanja chanjo ya homa ya ini. Mheshimiwa Mchengerwa, tuletee basi watu pale, watu wachanje ili swala liishe. Tunaogopana hapa, tunaogopana kwa sababu hili gonjwa lipo, na kama halipo watu wanatakiwa wafahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema haya machache, mi ni muombe kaka yangu Mchengerwa, kituo hospitali yetu ya wilaya inafanya kazi vizuri, bado vitu vidogo vidogo. Niliongea vizuri na Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba ikikupendeza mje Morogoro vijijini mtutembelee.
Muda wako umeisha mheshimiwa.
Asante sana, asante kwa 10,000 Shigongo.
Asante mheshimiwa kwa mchango wako. Nilimtaja.